Qadhiyatu tarikhiya li Sayyidina Abi Bakar. Tuchukue kidogo tukio la kihistoria la Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar katika maelezo ambayo yametoka kwa Zaid ibn Arqam, kana li Abi Bakari ghulamun, alikuwa Abu Bakar ana kijana. Kijana huyu alikuwa ni rafiki yake. Wa kana yatihi bitaamin, alikuwa anamletea chakula Sayyidina Abu Bakar. Lakini Abu Bakar akiletewa chakula anamuuliza kabla ya kula, kana yasaluhu min aina hadha, anamuuliza umetoa wapi chakula hiki? Fa in radhiyahu akalahu. Sayyidina Abu Bakar akiridhia kutokana na majibu ya yule kijana anakila, wa illa fala, kama hakuridhia hali. Shekhe, umeletea chakula, ehe, umetoa wapi? Ah, hiki bwana, mimi nilipita kwa wambili pale nikafanya harakati harakati zangu, nimesafisha safisha mtaa ule, kuna bwana mmoja akanipa shilingi 10,000, nikanunua sato wangu wawili, kaona hawa nusu nikupe wewe na mimi mwenyewe nakwenda kufanya riski nyumbani. Anakula Abubakar. Ah, hiki umekipata hiki bwana, ah, nimekikuta sehemu nikakipitia. Ah, iko hai. Tuko pamoja. Siku moja Sayyidina Abubakar fajaa dhata lailatin bitaamin, yule kijana akaja kwa Abubakar. Abubakar akajisahau kiubinadamu. Abubakari akajisahau kiubinadamu. Na siku hiyo kana Abubakar saiman, Abubakar alikuwa amefunga siku yenyewe. Unajua tena ubao afunga eh? Alafu kachoka, faakala minhu luqma, kijana kaleta chakula, Abubakar akawahi kula tonge hilo magharibi yote, akaa tonge moja pap, amekula ana meza tu, anakumbuka kwamba sijamuuliza kijana riziki katoa wapi hii. Wanasiya an yasalahu thumma qala lahu, kisha akamuuliza min aina jita bihadha, umetoa wapi chakula hiki ambacho umenilisha mimi Aba Bakri? Kijana anasema kuntu takahantu liunasi, leo bwana nimevurugwa, nilijitia na mimi mganga mitaa ya rangi tatu hapo, nikamsemesha mtu kweli kaingia kingi, nikamwambia mimi natibia, kama unabisha achama nikutoe nywele. Shakutana na wao, hujakutana na wajanja wa mjini, unatolewa nywele shekhe kwenye ulimi, hii hapa umeona. Shakutana nao siku moja Kariakoo, wakataka nipige, kuna mtu akanitonya akaniambia sio naenda kuvuliwa nguo. Subhanallah, sijui wana dawa sijui wana nini, yani akili zinaruka kabisa, unawaamini. Sasa kijana kajifanya kuhani, kampiga mtu changala macho. Subhanallah, uganga wenyewe hana kweli. Kijana kaingia kingi, katoa mpunga, akachukua unga wake, kaenda kupika ugali, kamletea Abubakari. Abubakari bila ya kuuliza, kwa kuwa alifunga, kachukua tonge moja kapiga. Anakumbuka, anamuuliza umetoa wapi riziki hii? Kijana anasema takahantu liunasin, nilijitia ukuhani leo, lakini nimemwongopea. Abubakari akasema, anasema yule kijana akaendelea kusema illa inni khadatuhum, isipokuwa mimi nimewadanganya tu wale, fani hiyo sina. Faqala Abubakari, akasema Abubakari, uffin lak, ishia hapo hapo ya kijana. Kitta, asema kitta tuhlikuni, kitta tuhlikuni, umekaribia kuniangamiza, unataka uniingize motoni. Thumma adkhala yadahu fi fihi, kisha baada ya tukio lile kachukua mkono anatia mdomoni mwake Abubakari, anataka sasa atoe lile tonge. Tonge lishafika tumboni, shehe, nataka ujiue Abubakari. Fajaala yatakayau, akawa anajitapisha tapisha, la takharuju, lakini yale vile vitu havitoki. Akaja bwana mmoja akamwambia, ya Ababakar, ewe Abubakari, unapata tabu, iko kitu hilo tonge haiwezi likatoka illa bilmai, isipokuwa kwa maji. Akaelekezwa, fajaa rajulun, akaja mtu akamletea maji Abubakar, akawa anakunywa hivi Abubakar, alafu alipokunywa yule Akaachia hivi, ndo akawa kama kalitapika lile tonge. Sasa watu wakawa wanashangaa, wanamuuliza Abubakar, wasema yote haya unafanya haya yote, Mungu si atakusamehe tu? Umekula tonge moja tu, unataka ujiue? Abubakari, vipi bwana wewe? Angalia majibu aliyosema Abubakar, angalia majibu aliyosema Abubakar, asema lau lam yakhruj illa maa nafsi la akhrajtuha. Sio hii tu, sio hatua hii tu, laiti kama lile tonge lisingetoka isipokuwa kutoka kwake mpaka nijiue, leo ningejiua, ili mradi tu hili tonge linitoke katika tumbo langu. Hiyo ndo hirsi ya masahaba. Wewe ukiletewa riziki ya haramu na unajua kabisa jamaa kauza pombe hapo, lakini unaangalia 100,000 hii kweli niache shekhe? Ah, haiwezekani. 100,000 niache, haiwezekani. Mwangalie mwenzako, tonge moja tu atakajitoe uhai. Anasema inni samitu Rasulallah, mi nimemsikia Mtume yaqul, anasema kwa masikio yangu nimemsikia, la yadkhulu ljannata jasadun ghudhiya yesh biharamin, hakiwezi kikaingia peponi kiwiliwili ambacho kimelishwa nini? Haramu.